Nawa. Mfano wa mifugo, ukiwa na mbuzi 40 watakiwa utoe zaka mbuzi mmoja. Chini ya 40 utoe zaka. Ukiwa na ng'ombe 30 watakiwa utoe ng'ombe mmoja. Chini ya 30 utoe zaka. Kwa hiyo kuanzia ng'ombe 30, 31, 32 mpaka wakifika 39 wewe unatoa ng'ombe huyu. Lakini ikitokea sasa wamefikia ng'ombe 40, ikifikia ametokea ng'ombe 40, unatoa yule yule mmoja, lakini wanakuwa tofauti. Kuna ng'ombe wa mwaka mmoja, kama ng'ombe wako ni 30 mpaka 39. Wakifika 40 unatoa ng'ombe mwenye miaka 2. Unaona? Alafu wakifika ng'ombe 60 unatoa ng'ombe hao wawili wenye mwaka mmoja mmoja. Lakini kuanzia ng'ombe 60, 30 mpaka 39 ng'ombe wa mwaka mmoja. 40 mpaka 59 ng'ombe wa miaka miwili mmoja. Umeelewana? Kuanzia 60 kuendelea unatoa ng'ombe wa mwaka mmoja wawili. Watakwenda mpaka wakija wakifika ng'ombe 79 bado unatoa ng'ombe wawili wa mwaka mmoja. Wakifika 80 inabidi sasa utoe ng'ombe wawili wenye miaka miwili. Sawa zee? Mbuzi 40 utatoa mbuzi mwenye miaka miwili au kondoo mwenye mwaka mmoja. Basi wakiwa mbuzi, wakiwa kondoo au mchanganyiko. Kwa mfano una mbuzi 40 au una kondoo 40 au una mbuzi 20 na kondoo 20 au una mbuzi 20 na nini 30 na kondoo 10. Vyovyote vile utatoa ima kondoo mwenye mwaka mmoja au mbuzi mwenye miaka miwili. Ikienda mpaka ikafikia hawa mbuzi na kondoo wamefika 120, sasa unatoa mbuzi hao au kondoo hao. Lakini hii hesabu yote kuanzia 40 mpaka 50, 60, 70, 80, 90 mpaka wamefika 100, 110, 119, bado unatoa mbuzi mmoja au kondoo mmoja mpaka wakifika 120. Sasa unatoa wawili. Wakifika 300 unatoa mbuzi watatu. Ikifika 400 unatoa wanne, hivyo hivyo kuendelea. Naam.
Upande wa kuku je?
Kuku hawatolei zaka. Na mzee, kuku ukifuga wewe fuga tu. Labda siku ukiuza sasa zile hela ndo zitatolewa zaka, lakini wenyewe watolei zaka. Sawa.